Welcome to the East Side Podcast. Hapa ndio si piga riba na Mbogi. Like, subscribe and comment. So hapa tupige hii riba ya MTZ, Mkenya fulani ambaye shiko huko TZ. Anaitwa Dennis Ongesa, ako 28 years. Reason of his arrest ni ame break into a bank na akaiba 90, ni 91 million, ni 91 million plus za TZ. So hii ni statement ya makarao ndio yenye iko hapa. So ameiba hii 91 million za TZ, which is equivalent to 288, tuseme ni 290K za kimtaa. Hiyo inakuja around 91 million. So vile ameiba hii do, ame breaking into a bank. But makarao wamemshika na akamshika na dose in cash. So vile kubreak ako peke yake, definitely iko under investigation. But hata kitu imenishangaza ni this hii do hata TZ, okay, ume break into a bank, currency yao ni mbaya, hii do utapeleka wapi in cash? Juu kama ile story ingine yenye walikuwa wameshika ma Chinese na almost 6 billion, walisema huwezi kuwa na more than 10M in cash do ya TZ. Sasa wewe umeshikwa na 91 million, utafanya nazo nini? Hii pesa pia ulikuwa unaiba, ulikuwa uichangie wapi? Juu niko sure kuna mtu atakubali kuchange hii do. Juu walisema ukienda kuchange amount that iko almost to 10M, lazima ukuwe na documents za kusupport umefanya hii pesa umeitoa wapi. So yes, sasa imagine kuna hii 91 million, unless ukae nayo kule kidogo kidogo, huwezi fanya nayo shit yoyote. Unless sasa unaweza, I think unaweza buy gari na nini, uanze kuspend pole pole, but was it worth it kuiba do TZ alafu iend up ikiwa 290,000 shillings za Kenya? Si kwa naona ikiwa worth it. Alafu same day umeiba, same day umeshikwa. Kwani haste mko umepangaje? Unajua mnafaa mnaweka hapo plan, mnakuwa na plan na nini na nini. Rather than kuiba do, but hata kuiba vitu kama gold, ma diamond, una target place kwa sure that hii shop iko na gold. Tukipita na hii gold iko better. Juu hii gold tunaweza enda tuimelt ama tuuze Kenya. Tupate vitu tuta smuggle outside the country. But sasa do ya TZ kuiba hapo hivyo ni tricky, hapo ni kuchoma. So vile huyo msee ameshikwa, makarao wanafanya investigation, juu anasema si yeye peke yake, hii heist walifanya watu kadhaa. So nikashindwa hata hii 91 million ya TZ inaweza fanya nini huko TZ? Maybe inaweza fanya kitu, but ukiconvert kwa dola ya Kenya kuja almost 290K, kuna vile itakuwa ni haiko worth it. Sijaisikia heist imepigwa pesa kidogo hivi, haiko worth it. Yes, kuna zile zenye wase huibiwa, ukiwa na do cash unaweza ibiwa hizo ma 300K, ma 200K. But ukicompare sasa ikiwa pesa ya Kenya, Kenya unaweza isafisha haraka sana than TZ. Juu pesa ya 300K itakuwa ni watu utakuwa kidogo unaweza fanya nayo kitu bila kuulizwa maswali mob. So huo msee ameshikwa hapo na ikakuwa under investigation, anaitwa Dennis Ongesa kwa 28 years. Mzee jo, acha tuone vile kutaenda, ama atapigwa miaka kadhaa ama atamdeport to Kenya. Alafu na cheki pia wa TZ hapo kuna msee ametokea nje, amecome out akasema that Kenya ni kama ililipa Speed kukaa mtaa. But I don't think it is true. Hakuwa amelipwa, yeye alikuwa na come, but inaweza kuwa yes, ni kama gava wali hijack hii trip yake. Cause sasa pia yeye akisema, anasema story na ile chopa kumzungusha na wakuonesha onesha hizo project za gava, but sidhani kama alikuwa amelipwa. Maybe yes alikuwa na come, but wase wa gava waka reach out na wakaoffer some kumpeleka places, but hakujua hizi place ni place za gava. Na check, but sidhani ni kulipwa. Juu pia msee akicomplain anasema Speed ali make some comments kuhusu TZ of which hazikuwa bamba. Na pia kwenda TZ alienda tu East Africa, I think pia next day akaenda Ethiopia, after mara akaenda Ethiopia. So yeye akiulizwa anasema they have better things to show than Kenya. So anasema kama ni nini yao inaitwaje? Inaitangwa Serengeti ama inaitangwa nini? Hii zinaitangwa nini? Hizo parks zao anasema ziko fiti kuliko za Kenya. Wako na more things to offer. Wanasema ni kama sisi tulikuwa tuna portray ni kama hata Mount Kilimanjaro iko Kenya. But sidhani kuna mtu yote alikuwa ana portray hivyo, ni kama Kilimanjaro iko Kenya. So wanasema hata pia wao wenyewe wanaweza jipigia advertisement hizo online na walete watalii, of which niko like sawa, simpige, pigeni. Unajua juu pia sisi huku ni Yes, kuna wale wasiupiga hizo content wanasema ni aje tembeni Kenya kuna kaa hivi na unaonesha vile kuko, na kuna msee atacheki aseme ah, nilikuwa nataka kukam, sasa lazima nitakam. Kama kuna kaa hivi nitakam. Kama kuna video fulani nilikuwa na cheki, sijui uko ni wapi, but kuna kaa fiti. Kuna mamilima, kuko green, ni Kenya, unaona Wamasai wakitembea hapo, vile hiyo video imeshutiwa nini. Manzi unacheki place inakaa fiti sana. Jenye kama mimi pia ningekuwa tourist, nicheki place ningekuwa nataka kwenda hapo. Hata vile nilicheki nilisema shit, mbona hakuna mtu alipeleka Speed place inakaa hivi? Hii story yote ya kuzunguka taa ingekuwa ni kwa hii place inakaa hivi ingekuwa pia iko fit. So anasema hapo Speed ni kama alilipwa ashowcase Kenya huku nje vile kunakaa. But anasema TZ they have more things to offer than sisi. Of which ni sawa, pigeni pia maadvert hapo online. Na internet kila mtu ataona tu. Nikaa hivi da nikisha drop hakuna vile inaweza kuwa control. Kila msee tu ataicheki. Mzee atasema kama atadai iko fiti iko fiti, kidai iko fiti iko fiti. So pia TZ mnapiga tu mnaipost tu. Ndio amecall ameambia majenzi wa TZ ingieni hapo mweke #VisitTanzania nini. Yeah, pigeni pia. Mzee akicheki place mbambe atakama. Ndio kuna restrictions skasi wakia tunakia mtu yeyote. Anyway, talking of our neighbors, pia hapo Eugene achekiwa kwa election saa hizi. And the funny thing ati walizimiwa internet 2 days ago. 2 days before the election, internet ilikuwa ishazimwa. Yaani Museveni ameamua nyinyi hapa stoki. Na pia mkikaa ni kama mtaka kunisukuma na hii internet kama Kenya, ninawazimia in advance. Mwanze kuzoea, msianze kusema ati ni the election imeizima. So but hii sasa inakuwa ni kama ni ka trend, ni kama mtindo considering TZ walizimiwa. Sisi kuna siku walikuwa wamezima siku za protest, tena saizi Uganda wamezima. Na ikiendelea hivi, the possibility Ruto pia atajaribu kitu kama hiyo 2027, naweza kuwa wakuje tu wazime internet and waanze kupeana ati wana juu reasons TZ wanapea, reasons UG wanapeana, wanasema ati wataki kupromote watu wa promote violence online ama kitu inaweza affect the peace of the country na the election. Wataka tu election iraniwe peacefully. Pia Rari amecome out na akasema gava ya TZ ya UG imezima internet for the 2 days. Na so akaambia wa UG kueni rada, recording whatever is happening, internet ikirudi mtatupostia tu hizo mavideo tucheki nini na happen. Juu wanafanya hivyo ni ku make sure that hakuna kitu yote inatoka outside the country. But the funny thing is vile wamezima internet hii inaitwaje hii ni election, hii bodi yao ya kufanya ma elections, wao wanapost vitu online na wanasema kama nini yako i read fingerprint, tumieni ID. So watu wanauliza mulizimia watu internet na nyinyi mna post, watasomea wapi hizi manini mna post? Juu wa UG mweka nje ya internet mwazimia, alafu mpost notice kwa internet, watasomea wapi na mshazima internet? So saa zingine wa maneighbor wetu wanachoma, but I think hii ni nini nafaa ku make sure Ruto hajajaribu hii kitu 2027. Juu sidhani mtaa anaweza jaribu anything kama hiyo. Juu kuzima internet itakuwa ni ngori. Juu mostly saa hizi watu wana depend on internet. Niko sure kuna place watu wataenda ti results hazikui transferred haraka kwa nini? Ati internet. Watu wanakuja Starlink, piga kazi, ndio hiyo password. Pigeni kazi. So pia gava inafaa kuisha. I think saa hizi Surf ama Airtel washashikana na Starlink. So net haifai kuwa shida. Tunafaa kuwa leo tuna vote, by kesho asubuhi tunajua results na ni hivyo maisha inaendelea. Na place zingine zenye niko sure watu watakuwa live huko kwa my elections. Juu hauwezi ulizwa na msee, unaenda tu live. Tuhesabu hizo votes one by one hapo, tuna hesabu live. Kuna watu watakuwa pia wanafanya macalculation zao live hapo, tuna compare. Niko sure hii election itakuwa interesting sana hizo siku zikaribia. Juu hey, Kasongo akijaribu anything fun, if atashinda clean, hey, umeshinda ni sawa, endelea na kazi. Ukishindwa, msee enda home, enda home. Yeah, so acha tuone vile kutaenda. Yeah, that's it. Hapa ni Eastside. Like, subscribe and comment. See you on the next one. Peace out.
Ziara ya IShowSpeed nchini Kenya ina mkono wa serikali ya Kenya. Serikali ya Kenya imemlipa IShowSpeed kuja kupromote Kenya kwa sababu mapokezi yake Kenya ni tofauti na nchi nyingine hizo alizotembea. Wamempa helikopta, Wamempa ulinzi wa dola, wamempeleka mbuga za wanyama kwa expenses zao wenyewe. Lakini kilichonishangaza zaidi ni comments zake kuhusu Tanzania. It means pia it is politically driven na Wakenya, kwa sababu alivyoulizwa kwa nini huwezi kwenda Tanzania na kauli alizozitoa, nikajua kabisa hapa ni lazima wanahusika kwa namna moja au nyingine, kwa sababu there is no way anaweza akatoa comments kama hizo kwa nchi ambayo hajawahi kufika before. So Wakenya wapo aggressive kuwaaminisha watu na kutumia watu maarufu kimataifa, ionekane kwamba Wamasai wanatokea Kenya tu, ionekane kwamba Kilimanjaro ni mlima ambao upo Kenya, ionekane kwamba wao tourism industry ya Kenya ni kubwa kuliko nchi zingine zote. Lakini in reality ukiangalia tuna vitu vingi kuliko wao. Vivutio tulivyonavyo Tanzania ni vingi kuliko walivyonavyo Kenya. Ni ujanja ujanja tu wanatumia na vitu kama hivyo kuonesha ulimwengu kwamba wana kila kitu, but hawana. So hichi kitu kisitumalize sana, kisitufanye tujisikie vibaya kwamba kwa nini hajaja. Hata asipokuja, what is so special? Hata asipokuja, mbona wasanii wengi tu wamekuja Tanzania hapa? Mbona wasanii wengi wamekuja Tanzania? They have promoted the country. So kuna watu, kwa sababu kuna mjadala inaendelea online, kwa nini hajaja Tanzania? Hata asipokuja Tanzania, Tanzania ni nchi kubwa inajulikana na vivutio vyetu vinajulikana kila kona. In fact sisi wenyewe wa Tanzania tunaweza tukatangaza nchi yetu bila kusubiria mtu yoyote aliyopo anayetoka nchi za nje kuja kutangaza. Ikitokea tukakubaliana kwamba okay, Gen Z tunaenda kutangaza huu mwezi mzima tunatangaza, tunaposti mbuga za wanyama na mlima Kilimanjaro na kuusifia na kuposti Zanzibar na wapi. I'm telling you it is better than msanii kutoka nje kuja kupiga picha akiwa Serengeti. Sisi wenyewe wananchi tunaweza tukasema tunatangaza nchi yetu, tunaposti tu vivutio tulivyo navyo, tunaposti tu vivutio na hashtag visit Tanzania. It is enough. It is enough. No money spent, no too much effort needed. Ni passion tu